Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Mwalimu Maganga Japhet, Katibu Mkuu Chama cha Walimu Tanzania. Leo tuko hapa bungeni ili tumealikwa kutoa maoni yetu juu ya miswada ya sheria za uchaguzi, uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani, lakini pia marekebisho ya sheria ya tume ya uchaguzi. Jambo kubwa kabisa ambalo mimi leo hapa nimetoa mchango ni kile kifungu cha wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kusimamia uchaguzi. Kwa nini waendelee kusimamia? Kwa sababu kwanza wanafahamu jiografia ya maeneo yale wanayoyasimamia, lakini pili, kama unavyofahamu walimu wetu sehemu kubwa ndio wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo mkurugenzi akiwa msimamizi wa uchaguzi na anawasimamia ni walimu ambao anawafahamu, ni waajiriwa wake. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa zoezi kwenda vizuri bila kuwa na mushkeli. Kwa hiyo mimi niseme wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi kwa kuwa wana ufahamu wa yale maeneo, wana uzoefu, lakini pia hata miundombinu na jiografia na utamaduni wa maeneo ya wananchi wa pale, wanafahamu kwamba wakazi wa pale wana tamaduni hizi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuendesha zoezi la uchaguzi kwa amani na utulivu. Lakini swala jingine kama lilivyoelezwa kwenye kifungu cha 20 cha ile sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwamba kitambulisho cha mpiga kura kikipotea au kikiharibika, basi gharama ya kurenew au kutengeneza kingine ibakie kwenye tume ya uchaguzi na si kwa mwananchi. Kama tunafahamu maisha ya Tanzania yalivyo sasa, tukiwabebesha mzigo wa kurenew vitambulisho vya wapiga kura, huenda tukapoteza idadi ya wapiga kura, kwa sababu kuna wengine inawezekana wakakosa hiyo hela ya kurenew hivyo vitambulisho. Kwa hiyo ni si pia kwamba gharama ya kutengeneza kitambulisho kipya kikipotea au kikiharibika ibakie kwenye tume ya uchaguzi. Lakini zaidi ya yote, sisi kama chama cha walimu tunazidi kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia demokrasia. Naona sasa hivi hapa sheria zinabadilishwa ili kuwe na tume huru ya uchaguzi na kila mwananchi na kila Mtanzania ashiriki kwa uhuru kueleza maoni yake namna gani chaguzi ziendeshwe. Kwa tunazidi kumwombea maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu amlinde na muongoze aendelee kuliongoza taifa letu la Tanzania kwa amani na utulivu.
Mimi naitwa Anna Kulaya, ni mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, na nisingependa kuongelea kipengele. Mimi ningependa kuizungumzia miswada yote kwa ujumla wake, kwa sababu hii ni fursa imekuja, na kwetu sisi kama WiLDAF tunatumia sheria kuweza kumkomboa mwanamke katika nyanja zote, ziwe za siasa, za uchumi, za utamaduni, za kijamii. Kwa hiyo ni fursa yetu kabisa, na tumekuwa tukifanya kazi na bunge, tunafanya kazi pia na wabunge wenyewe, vyama vya siasa, wanawake, kuongeza ushiriki wao. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana ili kuweza kuongeza ushiriki wa wanawake. Kwa hiyo miswada yote mitatu, kwanza tunapongeza kwa awali kwamba imeweza kuangazia masuala ya jinsia. Mathalan kwa mfano sheria ya vyama vya siasa, unaona moja kwa moja kabisa ina vifungu ambavyo imesisitiza kwamba sasa vyama vya siasa viwe na sera ya jinsia. Lakini tunaona kwamba pamoja na mambo mazuri ya kuzingatia masuala ya jinsia, bado kuna mapungufu ambayo sisi ndio tungetamani yaweze kuangaliwa zaidi kwa ajili ya maboresho ili kuweza kusababisha wanawake wengi zaidi washiriki kwenye siasa. Hapo tunamaanisha nini? Tunamaanisha ukienda kwenye jedwali la tatu la hicho kifungu kimezungumzia moja kwa moja kwamba jinsi gani hiyo sera iwe navyo, lakini tunaona lile jedwali bado lina mapungufu mengi. Lakini pia kuna masuala mazima ya kuangalia ukatili wa kijinsia ambao wanawake wamekuwa wakiupata katika uchaguzi na katika siasa. Sheria zimegusa, sio kwa sana. Kwa hiyo tumekazia hapo kuonyesha kwamba ni muda sasa umefika wa sheria kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wezeshi, mazingira rafiki kwa wanawake, vijana na makundi maalum kuweza kushiriki zaidi. Sheria zikiwa nzuri zaidi, haya makundi yataweza kushiriki zaidi. Lakini pia kwenye tume, sheria ya tume ya uchaguzi tumependekeza pia uzingatiwaji wa masuala ya jinsia na ujumuishwaji wa makundi maalum. Kwa mfano, kuna kamati nyingi mbalimbali ambazo zimeongelewa kwamba zitaweza kutengenezwa. Katika zile kamati tulikuwa tunashauri tuone pia ushiriki mkubwa na uzingatiaji wa jinsia kati ya wanaume na wanawake, lakini pia makundi ya vijana na makundi ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwa kimsingi tunaona ni muhimu sana kuingia. Masuala mazima ya vyama vya siasa Kuwa na sera, lakini kuingiza kwenye katiba zao, lakini vyama vya siasa pia kuwa na taratibu na kanuni za kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia, vyama vya siasa kuhakikisha kwamba uchaguzi ndani ya chama unazingatia pia usawa wa kijinsia na kuhakikisha wanawake wengi zaidi wanashiriki katika zile chaguzi za ndani ya chama na nje ya chama. Hii maana yake ni nini? Pia na kutoa nafasi nyingi za wanawake zaidi. Lakini pia kuna swala viti maalum limegusiwa kidogo, na sisi pia tumeenda kuongezea kwa kuangazia pia kwamba kuna mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake CEDAW, ibara yake ya 4 umezungumzia utaratibu mzima. Kwa hiyo tunatamani tuone tume ikijielekeza sasa kuangazia kwamba utaratibu gani utumike katika kupata wanawake ambao wanaenda kwenye viti maalum. Lakini sio tu hapo, na pia tume iweke utaratibu unaofanana kwa vyama vyote, ili vyama vyote viwe na utaratibu ambao unafanana, na hivyo kuepusha masuala ya rushwa ya ngono, masuala ya ukatili wa kijinsia, uonevu, ukatili wa kijinsia na ubaguzi ambao unaweza kutokea katika michakato mizima ya uchaguzi na demokrasia.
Asante. Naitwa Dr. Rose Reuben, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, ambao tumekuwa nao ni sehemu ya kuweza kutoa maoni siku ya leo. Kwanza ninafurahia hatua hii kwa sababu ni hatua shirikishi inayoshirikisha wananchi kwa ujumla, kwa sababu wananchi wanaletwa pamoja na taasisi mbalimbali, vyama vya siasa, taasisi zisizo za kiserikali, lakini pia na watu binafsi wameweza kutoa maoni yao katika miswada hii mitatu ambayo yote inagusa masuala ya uchaguzi hapa nchini. Kwa hiyo hili kwanza ni afya kwa nchi kwa sababu ya demokrasia. Kila mmoja sasa atajiona kwamba ameshirikishwa katika kutengeneza hizi sheria, lakini sheria zitakapokuwa zimewekwa sawa sasa baada ya hii miswada kupita, manake kwamba tutakuwa na sheria ambazo zinaleta ushirikishi wa wanawake, wa wanaume, vijana wa kike na wa kiume kuweza kuingia katika vinyang'anyiro vya uchaguzi, lakini pia na hata watu wenye ulemavu, kwa sababu kuna vifungu, kwa mfano kuna vifungu ambavyo tunatoa maoni ya kwamba kwa wale wenye ulemavu wasioona waweze kuwekewa nukta nundu ili waweze kupiga kura yao kwa siri, lakini pia namna ya kuweza kupata vitambulisho vya upigaji kura bila kuweza kutozwa chochote, kwa sababu inawezekana kimepotea kwa sababu ambazo haziko nje ya uwezo wa mtu, kwa mfano mafuriko ya Hanang', ama labda mtu kuunguliwa na nyumba ama ajali, kitambulisho kikawa kimepotea. Ni jambo ambalo mtu hakutaka kile kitambulisho kipotee, lakini kwa sababu ya demokrasia atakapoenda na kuweza kupewa kitambulisho kingine, hii itaweza kumsaidia huyu mtu kuweza kuondoa uvivu wa kutafuta kitambulisho na kushiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi tunayafurahia. Lakini kama chama cha waandishi ambalo tunalipenda zaidi ni kwamba katika kukusanya haya maoni kutoka kwa wanaume na wanawake, vijana wa kike na wa kiume na watu wenye ulemavu, manake tutapata vyanzo vya habari nyingi ambazo zina ujumuishwaji. Kwa hiyo tutakuwa na taarifa tofauti tofauti na sio taarifa zile zile za kila wakati.
Pengine wanahabari ni kiunganishi baina ya wananchi na mamlaka husika. Ushiriki wa wanahabari katika michakato mizima ya miswada, pengine unatazamia kuna manufaa yoyote yanaweza kupatikana siku za usoni, kwa maana baadhi ya kero kutatulika?
Yeah, baadhi ya kero zitatatulika pale ambako wanahabari watakuwa wameshiriki katika kutoa maoni, lakini pia kufuatilia utolewaji wa maoni haya katika hii miswada. Na si tu miswada hii ya uchaguzi, hata miswada mingine yoyote, iwe ni ya kilimo, iwe ni ya maji. Kama wanahabari watakuwa wanafuatilia na wakajua sheria zinavyotungwa, lakini ule utaratibu wa maoni kutolewa, wakatoa taarifa ambazo zinauelewa, wananchi kwa ujumla watapata taarifa ambazo ni za kina, la kwanza, lakini pia taarifa ambazo zitaweza kuwashibisha na kutoa kero mbalimbali ambazo ziko miongoni mwa wananchi.
Jina langu naitwa Ameri Hassan Ameri, ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini. Hivi leo kama Chama cha Demokrasia Makini tumepata faraja kupata kuja kutoa maoni katika mswada huu. Na sisi kama Demokrasia Makini tunasema kwamba miongoni mwa maoni ambayo tumeyatoa ni issue nzima ya wakurugenzi wa halmashauri kuendelea na mamlaka yao ya kushughulikia chaguzi za mitaa na vitongoji. Na tumeona hili ni kwa sababu wakurugenzi wao wanajua kila kitu ndani ya mitaa yao, katika mitaa, vitongoji na vijiji. Kwa hivyo kuwaondosha pale kushughulikia uchaguzi tutaona inapelekea kwamba italeta dosari, kwa sababu wao wanajua mitaa yao, wanajua watu gani wapo katika mitaa, wanajua watu gani wapo katika vitongoji. Kwa hivyo sisi kama Chama cha Demokrasia Makini tunasema kwamba Wakurugenzi wa halmashauri waendelee kusimamia chaguzi za mitaa na vitongoji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, swala zima la ruzuku. Tumesema kwamba swala la ruzuku litasaidia sana vyama. Kwa hivyo sisi kama Chama cha Demokrasia Makini tunamwomba imani aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais ya zile 4 R's ambazo tumezijenga wanasiasa ziendelee kutujenga, na hasa katika swala zima la ruzuku. Imani yetu ni kwamba ruzuku ikitoka, wanasiasa tutafanya siasa kama taasisi. Kwa hivyo sisi tuombe tu haya mambo yaendelee, tuombe tushirikiane kama wanasiasa, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, tuendelee kumsupport ili kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa ya amani na utulivu.
Pengine maoni yenu ya kutaka wakurugenzi waendelee kubaki katika hivyo viti, hamuoni kama inaleta mkanganyiko, huku wengine wakidai kwamba wanataka kuwepo kwa uhuru zaidi?
Tunasema kwamba wakurugenzi waendelee katika harakati zao za kuendelea kusimamia uchaguzi kwa sababu kwanza wao wanasaidia serikali, wanasaidia tume kwa sababu wao wana resources za watu, wana resources magari na nini. Sasa tukisema Tume ya Taifa ya Uchaguzi iende pale, hii inaonyesha kwamba pesa zitatumika nyingi kwanza, halafu na Watanzania wanataka kuona maendeleo. Kwa hivyo sisi kama Chama cha Demokrasia Makini tunasema wale ambao wana imani hiyo waondoshe imani hiyo kwamba tuachie wakurugenzi waendelee na hizi harakati za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji.
Asante. Kwa majina anaitwa Christina Kamil Ruhinda, ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa mashirika yanayotoa huduma ya msaada wa kisheria nchini Tanzania. Kwa ujumla ninaweza nikasema sisi tumekuwa tukisimamia upatikanaji wa haki kwa wakati kama mtandao. Kwa hiyo tunavyoona sasa kwamba serikali imeleta miswada hii bungeni ili ijadiliwe, ni mwanzo mzuri wa kuanza kuwafikia wananchi na wao washiriki katika kutungwa sheria ambazo zitawezesha upatikanaji wa haki kwa wakati. Na nikitolea mfano wa sheria ya vyama vya siasa ambao kwa mfano imeweka kifungu ambacho kinataka vyama vya siasa kuwa na sera na kanuni zinazozingatia usawa wa kijinsia. Ni katika michakato ya uchaguzi kumekuwa na changamoto sana za ubaguzi wa kijinsia, na ndio maana tumekuwa tunapata viongozi wachache sana wanawake. Kwa hiyo kama vyama vya siasa ambavyo ndivyo vinavyotuletea viongozi, vikizingatia sera hii, tutaweza kuwa na ushiriki mpana wa wanawake katika maamuzi na katika uongozi. Kwa hiyo mwendelezo huu uwe hata katika hii miswada mingine ambayo tumeitolea maoni. Umesikia maoni yetu, tumekuwa pia tukihimiza kuzingatia usawa wa kijinsia, lakini pia masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu kumekuwa na ukatili mwingi sana katika michakato hii ya uchaguzi. Kwa hiyo hayo ndo maoni ambayo tumeyasimamia sana, lakini tunapongeza sana kuwepo na sheria moja inayosimamia masuala ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo kama maoni ya wadau yakichukuliwa yakaboreshwa miswada hii, tunatarajia kwamba sasa tunaanza kuziona, tunauona sasa ule utekelezwaji mzuri wa 4R za mama, hasa ya reform.
Kwa majina naitwa Gladness Hemedi Munuo, mimi ni mratibu wa taifa katika kituo cha usuluhishi au Crisis Resolving Center, lakini pia ni wanachama wa mtandao wa watoa huduma za msaada wa kisheria na ushauri unasihi kwa jamii na hasa wanawake na watoto. Naweza kusema kwamba kwanza naishukuru serikali yetu sikivu ya chini ya Mama Dr. Samia ambapo tumepata fursa hii. Tumepewa nafasi nzuri sana ya kuweza kutoa maoni yetu, na tume imetuhakikishia, kamati imetuhakikishia kwamba itachukua mawazo yote, na ndio maana wametupa mwongozo wa kwenda kifungu kwa kifungu. Mimi nataka nisimamie zile 4Rs na kwenye reconciliation, maridhiano, na hasa katika muswada wa tume ya uchaguzi. Na angalia upande wa elimu. Tume ya uchaguzi katika kipengele cha 27, lakini katika sehemu ya 5 ya mswada huo imezungumza vizuri tu kwamba kutakuwa na miongozo, kutakuwa na kanuni. Mimi nataka kuangalia kipengele cha elimu. Kimewekwa katika kanuni za tume na kimewekwa katika kipengele F na G kwamba kutakuwa na utoaji elimu ya uraia. Ningependa muswada huu unapoandaa kanuni, Ieleze vizuri utoaji ule wa elimu, kwa sababu lengo kubwa tunataka iwafikie jamii nyingi, wanawake kwa wanaume, waweze kufahamu umuhimu wa wanawake kuwa katika uongozi. Hii elimu itakapotolewa vizuri, basi tunaamini kabisa jamii watakuwa na lugha ya staha wakati wa kampeni mpaka na uchaguzi. Kwenye vyombo vya habari na hasa citizen journalism wanaotumia mitandao watakuwa na lugha nzuri ya staha, na hata zile picha zitakuwa za staha. Itasaidia kupunguza udhalilishaji na ukatili wa kijinsia unaojitokeza wakati wa uchaguzi. Kwa kifupi naweza kusema hivyo.
Asante sana. Mimi naitwa Martina Kabisama, ni National Coordinator wa mtandao wa mashirika ya haki za binadamu kusini mwa Afrika, yani SAHRiNGON Tanzania Chapter. Ninashukuru leo tumepata nafasi ya kuwasilisha maoni yetu kutokana na miswada ambayo mwaka jana, mwaka 2023 serikali iliwasilisha bungeni. Mimi nasema kwamba hii ni hatua kubwa sana katika kujenga demokrasia. Kama wengine walivyosema kwamba unapofanya kitu huwezi ukawa mkamilifu 100%, lakini tuseme kwamba tutumie tu nafasi kuipongeza sana serikali hata kwa kuthubutu kuleta hii miswada alafu ikawa wazi, tumekaa tunaijadili, na sio kwamba tumeanzia hapa kwenye kamati za bunge. Tumeanza, kwa mfano mimi nimeanza tangu mwaka jana kuona hii miswada tunaijadili, kuona tunaielewa namna gani. Lakini kabla ya hii miswada, mama alikuja wakati anapokea taarifa ya kikosi kazi, alikuja na zile 4R ambazo kila mtu anasema saizi 4R za mama. Mimi ningeweza kusema hizi 4R sawa, kiongozi wetu wa nchi amezileta kwetu. Sasa ni zetu, sio za mama tena, ni zetu sisi wananchi wa Tanzania. Kila mtu anatakiwa aone hizi 4R ni za kwake. Akishaona kwamba ni za kwake, aone anafanya nini katika hizi 4R, kuanzia kwenye familia kwenda kwenye ujirani mwema. Siku hizi tuna vikundi vingi, kwenda mashuleni. Na ninatamani sana tungejiangaliza ili tuweze kuona kwamba ni za kwetu. Tuangalie sana katika misingi ya elimu, ianzie hata mashuleni. Unaweza ukaona pengine wanafunzi wa shule ya msingi hawajatimiza hata miaka 18, lakini mbona huwa tunajifunza mambo ya elimu ya uraia, au sisi huko zamani tulikuwa tunasema siasa tangu tukiwa darasa la kwanza. Tunaimba nyimbo, hata chekechea unaimba nyimbo za siasa. Kwa hiyo hata hizi 4R ili ziweze kueleweka vizuri, tuanzie huko huko kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya kuweka kwenye mitaala ya elimu, kama ni wasanii na wenyewe wa maigizo wa namna yoyote ile kwenye sanaa, waweze kuhakikisha kwamba wanazielewa hizi 4R na kuziweka katika utekelezaji. Nashukuru sana.
Abasi Biemerwa ni mwanafunzi wa Chuo cha Serikali za Mitaa hapa hapa Dodoma, lakini pia ni rais mstaafu wa Chuo cha Serikali za Mitaa, serikali ya wanafunzi Chuo cha Serikali za Mitaa. Binafsi nafurahi kuona mchakato huu umewekwa wazi kwa sisi wanafunzi ambao ni washiriki wakubwa hasa katika mchakato huu wa uchaguzi, pindi hasa pale tunapopata ujuzi kutoka vyuoni, hasa tunaosoma hizi kozi za uongozi, na tukiona michakato kama hii ya maboresho ya sheria na nini zinakuja wazi hasa kwa makundi yote, wazee, wanawake, walemavu na sisi wanafunzi, tunapata morali kwamba nchi yetu inakoelekea inakuwa na dira nzuri. Hivyo basi, kwa kulingana na mchakato ulivyo kwamba ni wa wazi, tumejitokeza kama wanafunzi kuja kutoa maoni yetu juu ya sheria zilizopo na maoni yanapokelewa, na tuna imani mwisho wa siku itakapokuwa published kwenye sheria zetu, na sisi wanafunzi tutakuwa included kwa maana ya vijana kwenye kushiriki kwenye masuala mazima ya uchaguzi.
Pengine kama vijana kuna sehemu mlihisi mmekosa fursa fulani fulani, ndio maana mnajitokeza zaidi katika mchakato mzima.
Hapana, fursa kwa vijana zipo kwa sababu hata sheria mapendekezo ya nani zilizotolewa, ushirikishwaji wa vijana upo. Ndio maana wengi vijana tumepata mwamko wa kuja na sisi kusikiliza yale ambayo yamemisi tuweze kuyachangia yaweze kusikilizwa, ili hata kwenye hii uchaguzi unaokuja mwaka 24 vijana wapate nafasi kubwa ya kwenda kugombea kuliko kuachia wazee wetu kwenda kuteseka na kazi ambazo sisi huenda tuna uweledi nao. Binafsi kama mimi nasomea ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza katika usimamizi na uongozi wa serikali za mitaa. Hivyo nahisi mimi na vijana wenzangu katika swala la uchaguzi wa serikali za mitaa tuna nafasi kubwa ya kuja kupata uongozi katika nyadhifa hizo na kuja kuisaidia nchi yetu kwa ajili ya maendeleo.
Esto Thomas Muinga ni mwanafunzi wa kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa ya Hombolo.
Lakini vile vile ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika tawi la Umoja wa Vijana, Chama cha Mapinduzi, Chuo cha Serikali za Mitaa. Nitajikita kwenye engo mbili tu katika huenda huu mswada ambao unaendelea kujadiliwa kwa sasa. Sehemu ya kwanza nitajikita kwenye kifungu namba 6 nikienda kwenye kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu ambacho bado kimeelezea namna sasa wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa miji, wakurugenzi wa manispaa na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya kuweza kuwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo hayo. Ninaunga mkono kwamba iendelee kubaki hivyo kwa sababu kwanza tuweze kuangalia katika majukumu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ni kwamba jukumu mojawapo ni kwamba yeye ni mkuu wa watumishi wote wa nchi nzima. Sasa katika mazingira hayo, kama yeye amekuwa ni mkuu wa watumishi katika nchi nzima, tunaendelea kubaki na imani ya kwamba ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yake kuweza kuwateua wakurugenzi katika mazingira hayo kuweza kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ili hali akiendelea kujali kwamba haki inaendelea kutendeka kama vile wananchi ambavyo wameweza kumwamini katika kipindi cha uchaguzi wake. Lakini swala jingine, wananchi bado wanaweza wakabaki kwa hali ya amani na hali ya weledi mpana wa kuweza kuiamini serikali, lakini vile vile kuamini kwamba mchakato mzima wa uchaguzi unakwenda katika mazingira ambayo ni salama. Kwa moja, kiapo chake cha yeye kuwa mkurugenzi katika mazingira yale bado kinamfanya yeye aweze kuendelea kuwa mwaminifu kuweza kutekeleza majukumu hayo yaende sawa. Lakini pili, bado akiwa kama huenda msimamizi wa uchaguzi katika mazingira hayo, bado atapata kiapo kingine kutoka kwenye Tume ya Uchaguzi na kuweza kuhakikisha kwamba bado anaendelea kuwaaminisha wananchi kwamba uchaguzi utakwenda sawa kama vile ambavyo wananchi wameweza.
Asante tu kwa sababu ya muda, malizia.
Okay, nashukuru. Na sehemu nyingine ya pili, labda niweze kujikita kwenye kifungu cha 54 ambacho sasa unakuja kukuta anasema endapo mgombea atajitokeza mmoja huenda katika eneo lake la kugombea, aidha ni jimbo au ni nchi au huenda pengine ni kata. Mimi ninafikiri kwa mazingira haya, kama atatokea mmoja kwa sababu amekuwa yuko tayari kuweza kuwatumikia wananchi katika mazingira yale na mchakato mzima wa kutangaza nafasi hizo umechukua muda tu mrefu, basi tuweze kumpa nafasi. Tusichukue nafasi ya huenda pengine kusema tuingie kutafuta asilimia 50 ya wapiga kura ambao huenda pengine wamepiga kura ya ndio, kwa sababu tutachokiangalia kwa mazingira yale ni kwamba nchi bado itaingia kwenye hasara kubwa. Nchi itaingia kwenye hasara kubwa kwa sababu bado tutatumia rasilimali fedha kwa kiwango kikubwa zaidi tofauti na vile ambavyo tulitarajia. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Edita Alibategede Maulis, ni mwanafunzi wa Chuo cha Serikali za Mitaa, shahada ya kwanza, kozi ya utawala. Binafsi kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi kama hii ya kuhudhuria kuja kutoa maoni juu ya mchakato mzima wa sheria za uchaguzi wa urais, wa bunge pamoja na madiwani. Nafasi hii ni nzuri sana maana ni maoni mengi sana tuliyowasikia wenzetu wametoa, wameyawasilisha katika mkutano wenyewe, wametoa mambo mengi sana. Ningependa kujikita kwenye sehemu kwanza.
Pengine hebu tueleze kulikuwa na umuhimu wa nyinyi kushirikishwa katika mchakato mzima wa miswada?
Ndiyo, ulikuwepo umuhimu kwa sababu sisi hapa ndo wanafunzi na sisi ndo wahitimu wa baadaye na sisi ndo vijana. Tukishirikishwa katika swala hili zima itatusaidia. Kwanza ni wanatupatia haki zetu za msingi kutusikiliza, na ndio maana wameweza kutetea haki za vijana, kupewa nafasi katika swala zima hili, haki ya wanawake, wazee, walemavu, kuwapatia elimu, kuwapatia pia hata na vifaa maalum hususa kwa wale walemavu, kupata chance muhimu, kupata mafunzo kwamba wanawezaje wakapiga kura, wanawezaje kumchagua mtu. Ndiyo hivyo, nashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Boshi Masuke, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza Chuo Kikuu cha Dodoma. Napenda kuzungumza kidogo kuhusiana na mswada wa sheria mpya kuhusiana na uchaguzi. Kwanza naipongeza serikali kwa.
Achana pongezi, twende tu kwenye hoja yako kwamba uwepo wenu nyinyi kuna sehemu mnahisi Hamkuguswa katika vipengele ama vifungu vya sheria, ama kuna sehemu mnahisi mtanufaika zaidi baada ya kupitishwa kwa miswada hii?
Hapana, uwepo wetu sisi ni kwa sababu sasa hivi vijana tumeona kwamba tunao wajibu wa kushirikiana na serikali kuiunga mkono katika kila sehemu, na tumekuja hapa kuwakilisha vijana wenzetu katika kutoa maoni kuhusiana na mswada wa sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo katika mswada huu tumeungana na wajumbe wengine ambao wamezungumza kwamba watendaji wale wakurugenzi wa halmashauri wanatakiwa waendelee kuwa wasimamizi wa uchaguzi ili mradi kupunguza zile gharama ambazo zinaweza zikawa sio za msingi, lakini pia wale ndio wanamiliki rasilimali watu pamoja na rasilimali fedha katika halmashauri zao. Lakini pia kitu ambacho mimi mwenyewe nimechangia ni kwamba katika uchaguzi wa madiwani pamoja na uchaguzi wa wabunge tunashauri kwamba ziongezwe sifa za mbunge. Kwa mfano katika ubunge ikiwepo kile kigezo cha elimu kwamba mbunge angalau anapaswa awe na elimu kuanzia ya stashahada, pamoja na kwa kigezo cha ugombea udiwani kuwepo na wawe wanagombea katika kigezo cha elimu diwani awe na elimu ya kidato cha 4 ili kuleta ule usawa wa mabadiliko ya elimu. Kwa sasa wasomi ni wengi sana nchini.
Mimi kwa jina naitwa Sebastian Anthony Mbirigwa, natoka kata ya Mbabara. Jina langu naitwa Sebastian Anthony Mbirigwa, ni mkazi wa kata ya Mbabara. Mimi ni mwananchi wa kawaida, ni mkulima. Tumefurahi sana kuingia kwenye mdahalo huu wa kuchangia kuhusu mchakato wa uchaguzi haswa kwenye tume huru na chaguzi huru. Binafsi mimi kama mwananchi wa kawaida, sisi tumeona hili jambo ni lizungumzwa kwa umakini kwa sababu ni sehemu ya maisha ya watu. Kule kijijini watu walishakufa moyo kwa sababu mifumo ya uchaguzi ilikuwa sio sahihi na watu walikuwa wanalazimishwa kuchaguliwa watu ambao wanawataka wenyewe kama serikali. Wananchi kwa ujumla walikuwa na mtazamo wa kuwataka viongozi ambao wanatoka mioyoni mwao, ambao watatengeneza amani katika ngazi ya kata, ngazi ya mkoa na hata kitaifa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wadau kuungana kwenye mdahalo huu kama wakulima, tunaona ni jambo jema ambalo linaweza likatengeneza mwafaka mzuri. Ila kwenye ngazi za wasimamizi wa uchaguzi kuanzia ngazi ya mkurugenzi hadi kata, hawa watu mimi nilikuwa naona wasitumike kama kwa maelekezo, kwa sababu mimi naona kwa sehemu kubwa sana. Kwa mfano mkurugenzi ni mtumishi wa umma, kwa mfano mtendaji ni mtumishi ambaye anateuliwa pia. Hawa watu mimi binafsi kama mwananchi ninaona ni wawekwe pembeni, wachaguliwe watu wengine ambao watasimama katika utumishi wa tume pia uchaguzi, na uchaguzi unapoisha ukomo wao unafanyaje? Unaishia pale, tunaendelea kuishi maisha ambayo tunatakiwa tuishi wananchi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.